Yapo maendeleo makubwa yamefanywa na serikali yetu. Kwa pamoja, kwa kauli moja, lazima tuyapongeze. Hatupaswi kubeza. Hatupaswi, narudia tena, hatupaswi kubeza maendeleo ya hayo yote yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nasema hivi kwa sababu wakati huo sasa tunapata uhuru, takriban shule za msingi peke yake katika wilaya ya Iramba, shule za msingi 4 katika wilaya yetu ya Iramba ndizo ambazo zilikuwepo. Lakini kwa sasa tuna shule za msingi 111 ambazo shule za serikali ni 108 na shule za binafsi ni 3. Tunapaswa kuipongeza sana serikali. Lakini vile vile wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule moja tu ya sekondari, moja. Lakini kwa sasa wilaya yetu ya Iramba kutoka shule moja ya sekondari mwaka 1961 sasa tunazo shule 29, shule 26 kati ya hizo ni shule za serikali na shule 3 tu ndizo shule za binafsi. Kwa maana hiyo hapa tunaiona haja ya sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Iramba, lakini fursa na pongezi kwa serikali kwa kufanya kazi kubwa ya kufikia hatua hii ya kuwa na shule 29 tuliofikia. Jana mpaka majira ya saa 12 jioni nilikuwa sehemu moja inaitwa Ushirombo. Ushirombo ni wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ni jimbo ambalo linaongozwa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Alikuwa na mashindano yake anafunga, kwaona mimi nilishiriki. Miongoni mwa watu waliowaalika pale ni mbunge wetu wa jimbo la Iramba, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Na baada ya mimi kufika tu akiwa jukwaani, sababu mimi sipandi jukwaani wakiwa wale viongozi wakubwa, ni hapa tunapata bahati. Akaniita nikaenda jukwaani. Akaniambia hatuwasiliani, hatujaonana muda mrefu. Nikamwambia ni kweli, hatujakutana kutana sana, lakini nimefurahi na nimepata wasaa wa kukuona. Kesho ninakwenda kwenye mahafali ya shule ya msingi Kiomboi Bomani. Akaniambia shule ulosoma na mwaka jana shule? Nikamwambia yes. Akaniambia sasa kawaambie mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ambayo mimi sihitaji tu kuyasema, hata nyinyi si mnayaona yanaonekana. Hayo nitayasema. Lakini leo asubuhi majira ya saa 3 nimempigia simu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, nikamueleza dhamira yangu ya kuwa mgeni rasmi kwenye shule yetu hii ya msingi ya Kiomboi Bomani. Akaniambia pamoja na mambo mengine yote, lakini nenda kanielezee mambo makubwa matano, na haya si mengine ni vipaumbele vya sekta ya elimu kwa maana ya wizara yake. Moja, ameniambia nije niwaambie kwamba serikali inaendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu ya mafunzo nchini. Katika kipindi cha muda mfupi sana, Waziri Mkenda ambaye kwa muda mrefu mimi nimekuwa msaidizi wake tangu akiwa waziri wa kilimo, amekuwa akifanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Na sasa tumeona tunakwenda kwenye sekta ya elimu, walau sasa tutakuwa na elimu ujuzi. Mtoto akimaliza darasa la 7, kwanza kuna elimu ya lazima kutoka miaka 7 ambayo ilikuwa elimu ya lazima kwenda miaka 10 ambayo inakuwa elimu ya lazima. Kwa maana nyingine, mtoto ni lazima amalize kidato cha 4. Sio kama ilivyokuwa mwanzo kwamba akimaliza darasa la 7 anaweza kuendelea na mambo mengine. Lakini sasa tunamshukuru sana Profesa Mkenda. Watoto katika umri wao wakimaliza darasa la 7 kubaki mtaani haikuwa jambo jema. Sasa watakwenda mpaka kidato cha 4. Lakini vile vile akaniambia wanafunzi badala ya kwenda mpaka darasa la 7 wataishia darasa la 6. Na darasa la 6 sina hakika ili hatukulizungumza, sidhani kama kutakuwa na mtihani wa darasa la 6 kwa maana ya kama ule wa darasa la 7. Badala yake kutakuwa na namna ya kumpima mwanafunzi ili aweze kwenda kwenye elimu ambayo inatakiwa ya sekondari kufikia kidato cha 4. Lakini akaniambia nije niwaeleze kipaumbele cha pili Ni kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa maana ya amali na sanifu. Na tatu ni kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Nne, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu na kuendeleza tafiti, matumizi ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini tano, kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi hapa nchini. Na akaniambia kwa sababu yeye ni mwalimu, basi nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Sasa ndugu zangu, kwa sababu maendeleo makubwa yamefanyika kwenye jimbo letu la Iramba, lakini wilaya yetu ya Iramba na mbunge wake ni Dr. Mwigulu Nchemba, katika mazungumzo yangu mimi na yeye akaniambia tu niwaambie kwamba kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA ambacho kinajengwa katika eneo la Salala, na amewapongeza sana wananchi wa wilaya ya Iramba kwa sababu kubwa moja. Wilaya ya Iramba ni miongoni mwa wilaya ambazo zimetoa maeneo makubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa VETA hapa nchini. Nafikiri zinaweza zikawa wilaya tatu hivi kwa nchi nzima. Wilaya ya Iramba ni mojawapo, imetoa eneo kubwa mno, na akanihakikishia yeye pamoja na waziri wa elimu watakuwa na mjadala mpana kuona namna ambavyo watafikiria huko baadaye huenda wakaleta chuo kikuu hapa wilaya ya Iramba. Na mpaka sasa kiasi cha fedha ambacho kimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa VETA ya wilaya ya Iramba, of course ni mpango wa ujenzi wa VETA katika wilaya zote nchini, takriban bilioni 1.4 zimekwisha kutolewa na ujenzi unaendelea kwa kasi. Lakini vile vile mheshimiwa mbunge nilivyozungumza naye na nikazungumza pia na waziri wa elimu, akaniambia wana mpango wa kuleta shule ya ufundi nyingine katika wilaya yetu ya Iramba. Kwa haya ni mambo makubwa sana katika sekta yetu ya elimu yatakayoimarisha ujuzi na mienendo ya watoto na wadogo zetu ambao wanahitimu katika elimu ya msingi na baadaye watakaohitimu katika elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha 4. Lakini vile vile tunaipongeza sana na kuishukuru serikali. Sisi kama Wanairamba imetupatia mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 6.6 kwa ajili ya sekta ya elimu kwa maana ya mwaka 2020, kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2024 Kibindoni wilaya ya Iramba peke yake tuna bilioni 6.6. Hili ni jambo la kupongeza sana serikali yetu inayoongozwa na mwanamama kutoka Makunduchi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amedhihirisha wazi kiasi na namna ambavyo serikali yake inafanya kazi ya kutukuka na ambayo ni nzuri pengine. Na juzi nimemsikia anasema kuna watu wanadhani wanaweza wakamkwamisha na inawezekana wakawa ni wanaume. Sijui ni watu gani, lakini inawezekana wakawa ni wanaume. Na ametia nguvu kweli kweli, akawaambia jamani, hamtaweza kunikwamisha. Na wanawake kwa kweli kwa sasa tunawanyoshea mikono, mnachapa kazi kubwa, na hata nikiangalia idadi ya walimu wetu wengi ni wanawake, lakini wanafanya kazi nzuri ya kuwalea kwenye maadili mazuri wanafunzi wetu ambao darasa hili linalomaliza mwaka huu, darasa la 7, wengi pia ni wanawake. Lakini ukiachilia mbali kuwa wengi wanawake, lakini wanaofanya vizuri darasani nao ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana. Na mmeona kwenye kata yetu afisa elimu wetu si ni mwanamke au vipi? Lakini shule za msingi ukienda Old hapo, shule ya msingi Old Kiomboi, Kiomboi hospitali, mwalimu mkuu bila shaka ni mwanamke. Shule ya msingi Kizega, mwalimu mkuu ni mwanamke. Shule ya msingi Tutu, mwalimu mkuu ni mwanamke. Hiyo imekaaje? Na Salala pia mwalimu mkuu ni mwanamke. Hiyo imekaaje? Kwa mfano sisi wanaume tunasemaje? Kina mama oye! Lakini vile vile ndugu zangu, kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2024 tuna jumla ya shule za msingi 17 zimejengwa, lakini shule za sekondari 4. Ni katika kipindi kifupi sana Maendeleo yanaonekana. Mama ni mtu mbali sana, watoto wa mjini wanasema anatisha, anafanya kazi kubwa sana. Sasa mimi niliona nitoe motisha. Nitoa motisha kwa walimu kwa sababu mnafanya kazi kubwa, na mwaka huu tukiwapa motisha haiwezi kuwa jambo baya. Basi mwaka huu tutawapa pia walau shilingi 300,000 motisha ya walimu. Lakini vile vile wako walimu wawili wanajitolea, tutawapa motisha na wao walau shilingi 50,000 kila mmoja. Lakini nilitoa ahadi ya kusomesha wanafunzi watakaofanya vizuri kwa maana ya ufaulu wa daraja A kwa masomo yote. Na mwanafunzi mmoja alipata hiyo fursa katika wanafunzi wote waliohitimu mwaka jana, mdogo wangu Rehema Abubakar Ntandu ambaye kwa sasa yuko Kilakala Girls mkoa wa Morogoro. Na baada tu ya matokeo mkuu wa shule alinitafuta akaniambia wazazi huku wanaendelea kujichanga changa kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule. Nikamwambia kujichanga changa si lugha sahihi, kwa sababu tulishatoa ahadi, tunapaswa kukamilisha ahadi tulioahidi. Kwa hiyo nikamwambia nisaidie tu account tuweze kumaliza jambo hilo, na tulilimaliza, na mtoto yule anaendelea na masomo yake, na tutaendelea mpaka huko mbele atakapofika. Sasa mwaka jana pia kwenye mahafali kulikuwa na maombi mengi mwaka jana, tofauti na mwaka huu. Mwaka huu hakuna maombi sana, ila kuna namna yamechomekewa chomekewa yanafika. Yako kwenye ngonjera na nini, lakini yamefika. Na moja tumeshamalizana nalo, mkurugenzi mwenza wa Wazo Huru atatengeneza meza, atawaleta. Na bwana, unajua hizi ahadi huwa hazitakiwi kuchukua muda mrefu sana. Kwa unajua kwa sababu uko likizo kwa sasa, utalifanya hilo utalimaliza. Kwa hiyo hili hatuahidi tunamalizana nalo. Sasa tuliahidi madawati 30 na yote tulikwisha kuyaleta, na baadaye kwenye risala niliombwa kuchangia ndoo 20 kwa ajili ya kunawia mikono, lakini kwa utashi wa mkuu wenu wa shule, mwenyekiti wa kamati na wajumbe akiwemo mheshimiwa diwani, walishauriana wakasema mikono kunawa hizi ndoo 20 kwa sababu bei hazina tofauti sana na madawati na tuna uhitaji zaidi wa madawati, kwa nini usituongezee madawati? Kwa hiyo haikuwa mimi nimeamua, ni kamati ya shule nafikiri pamoja na walimu walifanya vizuri, wakasema tuletee tena madawati mengine. Kwa hiyo nikaleta jumla ya madawati 20 ukijumlisha na yale 30 yakawa 50. Na wanafunzi hao wamekalia na wameniambia yoyote aliyekalia lile dawati tukua faulu. Na mimi nawatakia kila laheri, naamini nyinyi wote ni vichwa na mtafanya vizuri kwa sababu mmefuata maelekezo ya walimu wenu, na Mungu wa mbinguni awasaidie sana.